Hii ni barabara ya Mandela hapa jijini Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji wa MCL Digital, ni kwamba lori lilokuwa limebeba shehena ya mbao lilikuwa linatoka Iringa, limeacha barabara upande mmoja na likaenda upande mwingine, kiasi kwamba mbao zote zimemwagika barabarani pande zote, upande wa kushoto na upande wa kulia. Ilisababisha msongamano wa magari kama mnavyoona, magari ya kutoka Ubungo yanapita pembeni mwa barabara. Hapa ninaye mmoja wa vijana wanaopambana kweli kweli kuweka sawa hizi mbao. Labda unaweza ukazungumza, labda tutajie jina lako ni nani na unazungumzaje hili tukio?
Kwa jina naitwa Elia Sanga.
Hii ajali imetokea saa ngapi labda?
Hii ajali kwa sababu mimi nimepigiwa simu saa 1 hii nikiwa nikitoka Buguruni, nimeambiwa gari iliyopakia mzigo, kwa sababu tulikuwa tunaisubiri Buguruni, imepata ajali maeneo ya Mwananchi. Ndio tukaja kuwajibika, ndio tukakuta mbao zimemwagika barabarani, gari iko upande wa pili. Ndio tunashughulika kutoa ili magari yapate kupita.
Labda kamanda, unaweza ukatufahamisha chanzo cha ajali ulichopata taarifa za awali ni nini hasa?
Chanzo cha ajali bado hatujapata taarifa yoyote. Tunaendelea tukikusanya maelezo kutoka sehemu mbalimbali, ndipo tutajua chanzo cha ajali ni nini.
Naye shuhuda wa ajali hii, sijui unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Matias Amani Leya, ni shuhuda wa external sehemu ambapo alikuwa amenusurika kupata ajali.
Ilikuwaje labda tuelezee?
Wakati anatokea external, anatokea Ubungo Mataa, amekuja kufika external pale naona gari ikapanda kwenye tuta na pale kwenye zebra. Alivyopanda tandibo yake akamtoa pale, akamruhusu atoke barabarani. Alivyotoka akaendelea na safari. Sasa kuendelea na safari, tupo kule ndo bodaboda zetu akamwambia bwana, ile gari imeenda kupata ajali mbele. Kwa hiyo kwa eneo hili hapa siwezi kujua ni kitu gani kimesababisha akaingia huko. Ila mimi ni shuhuda wa hapa external Mataa baada ya kuiona gari imepanda kwenye tuta pale. Sasa katika ilivyopanda kwenye tuta sikujua ni kitu gani kimemsababisha akapanda pale.
Kwa hiyo ilianzia external.
Hii imeanzia external.
Ni heka heka ya kuondoa mbao zilizokuwa zimemwagika barabarani baada ya ajali hii. Ni maswali mengi watu wanajiuliza, dereva alikuwa amelala, dereva alikuwa amesinzia, lakini yote kwa yote bado majibu hayajapatikana. Lakini kubwa, ametoka Iringa kamaliza milima ya Kitonga, lakini amebakiza kilomita chache tu kufika Buguruni, sehemu ambayo ilikuwa anapelekwa hizi mbao. Lakini ajali ni ajali, popote inaweza kutokea. Nikiripoti kutoka hapa eneo la tukio, barabara ya Mandela, ni mimi Ibrahim Bakari wa MCL Digital.